Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry. Tunamshukuru Mungu mwenye enzi yote kwa kutujalia siku nyingine tena leo. Ni siku njema kabisa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Somo la leo, kichwa cha neno kinasema uthamani wa kuwa na madhabahu binafsi haswa ndani ya nyumba zetu. Uthamani wa kusimamisha madhabahu binafsi ndani ya nyumba zetu. Uthamani wa kuweka madhabahu binafsi ndani ya nyumba zetu. Madhabahu ya kanisani ile ni madhabahu ya ushirika. Tunaposema tunaenda kuabudu kanisani, maana yake tupo kiushirika, tunaenda kujumuika pamoja. Lakini ipo thamani kubwa sana ya kuwa na madhabahu binafsi nyumbani kwako, wewe na familia yako, wewe na nyumba yako, kwamba zaidi ya kwamba Mungu tumetenga nyumba yetu kuwa eneo la utukufu wako, tumeitenga kuwa eneo la utukufu wako, basi kuna madhabahu hapa. Hii madhabahu tumeiweka, na leo Mungu tumefanya ibada kuweka agano na wewe Mungu uliye hai, kwamba ndani ya nyumba yetu tumeweka vyumba vingi, tukaweka chumba cha kulala, tukaweka store, tukaweka jiko, tukaweka seble, tukaweka dining, tukaweka na chumba cha wageni, tumeweka choo na bafu, tumeweka hivi vyumba vyote ndani ya nyumba yetu. Ni nyumba nzuri ya kupendeza. Nyumba yetu imesheheni vitu vingi ambavyo ni vya thamani, kila kimoja kimetengwa kwa namna yake. Lakini Mungu, hatuna chochote tulichotenga tukasema hapa ni Mungu ukishuka ushukie hapa. Ni kweli kabisa, ndani yetu ni sehemu husika na sehemu madhubuti kabisa ya Mungu kuwepo, kwamba ufalme wa mbinguni hautatokea kwingine. Ufalme wa mbinguni upo ndani yetu, ni madhabahu ya Mungu aliye hai ndani yetu. Ndio maana maandiko yanasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake ndani yetu sisi kuna madhabahu. Roho Mtakatifu yupo ndani yetu, ufalme wa mbinguni upo ndani yetu. Na ndio maana maandiko yakasema mito ya maji safi itatoka ndani yetu. Na mito ya maji safi siku zote tunajua iko wapi? Chini ya kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Maandiko yanaongea juu ya bahari ya kioo juu mbinguni. Kwa maana hiyo tunajifunza kwamba ndani yetu sisi tumesheheni vitu vingi vinavyohusiana na ufalme wa mbinguni, maana ufalme wa mbinguni upo ndani yetu. Tulijifunza habari ya heshima na usafi wa madhabahu, lakini tukaongelea aina za madhabahu kwenye somo hilo, kwamba madhabahu ya kwanza ni juu mbinguni alipo Mungu aliye hai, lakini madhabahu ya pili ni ndani ya mwanadamu, lakini madhabahu ya tatu inahusiana na mazingira yaliyomzunguka mwanadamu, kwamba kuna mahali Mungu amepachagua, hapa mnisimamishie madhabahu kwa ajili ya ushirika. Mpaka Mungu akupe mahali ujenge nyumba uishi pale, awe anakuonekania pale, maana yake amepachagua. Kwa nini tusimjengee madhabahu pale? Madhabahu ambayo itatupa msaada mkubwa wakati upo kwenye msongo wa mawazo, umekuja usiku umechoka, hauwezi kukimbilia kanisani muda ule, unakimbilia kwenye madhabahu ya kwenu nyumbani pale, kwamba madhabahu hii tulijenga kwa ajili ya Mungu aliye hai, tulimwalika Mungu kwa asilimia zote, madhabahu hii ipo hai. Mungu, ninaongea na wewe hili na hili na hili na hili, na Mungu lazima atasikia, kwa sababu mlimtengea mahali pa kuonekana kwenye mazingira yenu. Ndiyo maana siku ya leo tunaona masumbufu mengi, misukosuko mingi kwa habari ya miungu. Ilitengenezewa madhabahu fulani fulani kwenye mazingira fulani fulani, aidha kwenye mti mkubwa, kwenye mlima, kwenye shamba fulani, njia panda. Wengine wanatengeneza madhabahu hizo hata nje, katikati ya nyumba zao. Wengine wanachimbia mpaka mbuzi wazima, kondoo wazima kabisa. Wengine wanachimbia hata kwenye milango ya kwao, mageti ya kwao, wanachimbia wanyama, viumbe vizima kabisa, wanavizika. Sasa wananena maneno pale, wanatoa sadaka zao pale, kafara. Wengine wanaacha hapo na pesa ya noti ama sarafu, alafu wanamaliza, wameshatengeneza madhabahu. Mtu akiwa na shida, ni uchumi unamsumbua, ni afya, ni nini, anakimbilia pale kwa sababu wanamwamini ndio Mungu wao, na kwa sababu wameweka hapo imani zao, wanapata kile wanachokiomba. Kwa sababu moja, Mungu amesema tutaponywa kwa imani zetu.
Kwa namna gani? Unavyoamini ndivyo utakavyopata. Ukimwamini mganga utapata kwake, ukimwamini mchungaji utapata kwake, maana wote ni makuhani. Yule ni kuhani wa kuzimu, huyu ni kuhani wa ufalme wa mbinguni. Kinachokupatia wewe sio yule, isipokuwa kinachokupatia wewe ni imani. Ndio maana akasema tutaponywa kwa imani zetu, tutaponywa. Maana yake tunapoenda kwenye madhabahu ile kwa imani, tukiamini tunapokea. Ndio maana siku ya leo watu wameweka imani kwenye visanamu, midoli imechongwa ya miti, ama matope yamefinyangwa, ama mtu anaweka imani baharini, anaweka imani kwenye mwezi, kwenye jua, mtu anaweka imani kwenye milima, kwenye miti, kwenye mawe. Akienda pale ameweka imani yake pale, imani inampa. Lakini Mungu anachokisema ni kwamba kila unapopiga hatua anakuambia, mwanangu, hapa unapotea, hapa uko na mimi, hapa uko na mimi. Imani ya kwako inakulisha kile unachotaka, lakini mwisho Mungu ana tabia ya kuonyesha hatima ya hicho unachoamini. Mungu yeye mara nyingi ana tabia ya kuonyesha hatima ya kile unachoamini, kwa sababu vitu vyote duniani vilivyoumbwa, vyote tunavyokutana navyo vina asili ya kutokana na Mungu. Hata shetani mwenyewe ana asili ya kutokana na Mungu, isipokuwa Mungu anajua sababu ya kwamba ni kwa nini hakumwangamiza akamtupa kifungoni. Na ndio maana Mungu ni wa haki mpaka leo. Ibilisi akienda kutushtaki, ikiwa kweli tuna makosa, tunaadhibiwa. Na ndio maana Mungu akalitambua hili akamleta Kristo, tuwe na nafasi ya kutubu. Tunapotubu tunarejea tena, ulinzi wa Mungu unarudi juu yetu tena. Lakini maandiko yanachosema ni je, tutende dhambi kwa sababu neema ipo? La, tusitende dhambi kwa sababu neema ipo, isipokuwa tukumbuke kuwa ni watu wa toba na rehema kila wakati. Sasa eneo hili, uthamani wa kusimamisha madhabahu katika nyumba zetu ama kwenye mazingira yetu, madhabahu binafsi ni kusudi gani? Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Yeremia, Yeremia 1 anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Maana yake ni kwamba Mungu ametuweka akatufanya kuwa juu ya mataifa na falme zote, ili nini? Tumiliki. Lakini tunapomiliki na kutawala, tunafanya kitu gani? Tunang'oa, tunabomoa, tunaharibu na kuangamiza. Tunapomaliza tunafanya nini? Tunajenga na kupanda. Maana yake Mungu anajua, Mungu anajua. Alikuwa anapambana na hila za adui kupitia wakina Kaimu, kupitia wakina Mudhamiri, kupitia wakina Jaa, mapepo hayo, majini hayo yaliyokuwa yamesimamishwa, yamepewa dhamana na wanadamu, yakasimamishwa kwenye mazingira kama madhabahu za miungu, yakapewa kule nafasi ili ya kwamba yasimame pale kila mara. Yanaposimama pale, maana yake yanakuwa yanafuatilia maisha ya hawa wanadamu waliokabidhiwa pale. Tumezaliwa hatujui tulikabidhiwa kwenye madhabahu gani gani, madhabahu ngapi za namna gani, hatujui mama zetu walitukabidhi wapi, baba zetu walitukabidhi wapi, na baada ya hapo ni madhabahu ngapi zilitengenezwa kulingana na walivyohama, wakaendelea kutukabidhi kule kwa jina la ukoo, kwa jina la kabila, kwa jina la taifa, ama kwa jina la familia, hatujui. Kwa hiyo Mungu ametupa jukumu akatuweka juu ya mamlaka zote, juu ya mataifa yote, wakuu wote, tumiliki na kutawala kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunapofanya hivyo, tunang'oa, tunabomoa, tunaharibu, tunaangamiza, alafu mwisho tunapanda na kujenga. Mara yake tukishang'oa madhabahu zile za giza, madhabahu zile za miungu, madhabahu zile za kichawi ambazo zilisimama au zimesimamishwa kwa mikono ya machifu ama zimesimamishwa kwa mikono ya wachawi kwa ujumla wao na namna zao, kupitia mitaa, ama kupitia jamii iliyotuzunguka kwa ujumla wake, ama kupitia mkoa, ama kupitia taifa kwa namna yake. Lakini kupitia pale kwenye familia yenu tu kwanza, mpaka ufike kwenye mtaa mzima, lazima familia kwanza. Sasa unapoanza kwenye familia pale, umeng'oa hizo madhabahu ambazo zinatumikisha familia kwenye mambo yasiyofaa. Kila siku kila siku tunapigana nazo hizo madhabahu. Zikishang'oka ndipo tunazibomoa, tunaziharibu, tunaziangamiza kabisa, na mwisho tunapanda madhabahu ya Mungu aliye hai, tunajenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Inategemea na mtu amepewa neema ya namna gani. Wakati mwingine imani zetu zinakuwa kama kuna vitu lazima ikiviona ndo inapata kutiishwa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo imani ya mwanadamu ikivisimamia utiisho unaongezeka zaidi. Kwa maana hiyo, pale ndani ndani pale nyumbani kwako una chumba chako kimoja, ukasema nimeweka hii meza hapa, nimeweka hichi kiti hapa, nikitaka kusoma neno la Mungu, hii ni madhabahu nimeweka hapa, hapa nitapathamini, pasifanyiwe vitu vilivyo nje na ibada. Ukavitenga pale, hiyo meza na kiti chako, maana yake Mungu atapatazama kama madhabahu. Ukavitakasa, ukavitenga, ukaviweka safi kwamba ni kwa ajili ya Mungu. Mungu atakuwa anavitazama kama madhabahu, na matokeo yake utashangaa watu ndani ya ile nyumba, mara nyingi ndoto wanazoziota, wanaota ndoto zinazoelekeza pale, kwa sababu ulishapatenga kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ile ikapata uhalali baada ya wewe kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza madhabahu zilizokuwa zimejengwa kwenye familia yenu, kwenye nyumba yako, kwenye mazingira. Kwa ile madhabahu itafanya kazi ya kupigana na madhabahu nyingine zinazojiinua kinyume na mapenzi ya Mungu. Itafanya kazi ya kushindana na miungu mingine inayojiinua kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu moja, Mungu ataona umemthaminisha ndani ya nyumba ya kwako. Mungu ataona umemthaminisha ndani ya mazingira ya kwako. Kwa hiyo unapomthaminisha Mungu atakuthaminisha na wewe. Kuna mambo kadhaa tutayatazama ili kutuonyesha uthamani wa madhabahu binafsi kwenye maisha yetu, ndani ya nyumba au kwenye mazingira yetu, kwamba ni kwa nini Abraham akitaka kumtolea Mungu sadaka alikuwa anaamka asubuhi mapema, anakimbia kutoa sadaka na kumshukuru Mungu, anarudi ndo anaendelea na mambo yake. Alikuwa anatafuta kitu gani? Ni kwa nini watumishi wengi wa Mungu zamani walikuwa wana tabia ya kumjengea Mungu madhabahu mara kwa mara? Ni kwa sababu kadhaa tutakazozipitia hapa. Jambo la kwanza, walikuwa wanatafuta ukaribu na Mungu. Walikuwa wanatafuta ukaribu na Mungu. Na unajua kabisa unapoutafuta ukaribu na Mungu wakati wowote, kwanza unaimarisha mahusiano yako na Mungu wa kwako, na pili unatafuta kuwa na upendo zaidi baina yako wewe na Mungu wa kwako. Maana yake unautafuta ule upendo wa Mungu zaidi, unadhihirisha unavyompenda Mungu wa kwako. Kuisimamisha tu ile madhabahu pale, maana yake unampenda Mungu wa kwako, unamthamini Mungu wa kwako. Kwa maana hiyo unaonyesha uthamani ulio nao kwa ajili ya Mungu wa kwako. Ingekuwa haupendi mwili wa kwako, usingejijengea nyumba. Ingekuwa haupendi mwili wa kwako, usingevaa nguo nzuri. Lakini kwa sababu unajithamini mwili, unatafuta nguo, na si tu nguo, unauthamini mwili wako, unatafuta nguo nzuri. Na ukienda kutafuta ile nguo nzuri, unachagua. Hauchagui tu, utakuta nguo nyingi nzuri, lakini unachagua ni ipi nzuri zaidi ndio unayoipenda. Na usipokuwa na pesa ya kununua kiwango kile, huwa unanunua tu, lakini ulichokuwa unataka hujakichukua. Unaweza ukaongeza pesa, siku nyingine ukairudia ukiikuta. Kwa sababu gani? Unajithamini, unajipenda. Kwa maana hiyo unatafuta kitu kinachohusiana na ile kiu yako ndani yako, ndani ya nafsi yako. Kwa maana hiyo Unaposimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai ndani ya nyumba yako, umejaliwa nyumba kubwa, umeweka store, umeweka jiko, umeweka bafu, umeweka choo, umeweka chumba cha wageni, cha kwenu cha kulala, cha watoto kwa ajili ya kulia chakula, chumba kwa ajili ya kuangalia TV. Kwa nini tusingefanikiwa kuweka na chumba kwa ajili ya Mungu? Kwamba nimekuja, nimechoka, ninataka kuongea na Mungu, badala ya kukaa sebuleni watoto wanipigie kelele, badala ya kukaa chumbani mwenzangu pengine hayuko vizuri, ama mimi ndio siko vizuri, akija ndo tunagombana kabisa. Kwa nini tusipate nafasi ya kumjengea Mungu madhabahu ama ndani ya nyumba zetu chumba kabisa maalum kwa ajili ya Mungu? Wakati mwingine unatoka kazini unakuta kumbe mzigo uliokuwa nao wewe, kuna mtoto tayari alishabebeshwa ule mzigo, amwombee mama yake, amwombee baba yake. Anahisi kuomba lakini hawezi kuomba kwa sababu mazingira hayaeleweki. Unamkuta mtoto amehuzunika tu, unamuuliza shida nini? Hapana. Shida nini? Hapana. Shida nini? Hapana. Lakini mtoto kumbe ndani alishapewa mzigo wa kuomba, lakini kwa sababu hatujatengeneza mazingira ya ibada nyumbani, mtoto mwenyewe haelewi. Mwingine atadhubutu kuchukua Biblia aanze kusoma, anajisikia kusoma Biblia badala ya vitabu vingine, kwa sababu kuna kitu anakisikia ndani yake, lakini hajaelewa mazingira yakoje. Lakini tungewatengenezea mahusiano ya Mungu, tungewatengenezea mazingira haya, utashangaa yule mtoto anapobeba ule mzigo anakimbilia mahali alipozoea kuona baba anapiga magoti anaomba pale, mama anapiga magoti anaomba pale. Utamkuta mtoto anaomba. Umekuja ukiwa na mzigo wa kuomba, kumbe mtoto alishakusaidia, alishabebesha ule mzigo. Kwa maana hiyo, unapoingia pale kupiga magoti wakati ule unamkuta na yeye mtoto alishawahi anaomba. Wakati unaomba unasikia mtoto anatamka vitu vinavyoendana na vilivyokuwa ndani ya moyo wako ama akili zako. Maana yake jua kuna uthamani mkubwa wa kusimamisha madhabahu ndani ya nyumba zetu, haswa kama tumejaliwa. Tunapojenga vyumba vingi kwa sababu zetu wenyewe ndani ya nyumba zetu, tukumbuke kujenga na chumba kimoja kwa ajili ya Mungu, kutafuta ukaribu na Mungu. Usoma kile kitabu cha Mwanzo 8:20 utaona habari ya Nuhu pale. Nuhu wakati ametoka kwenye safina, ametoka huko kwenye mafuriko, amebebwa yeye na safina, safina imebebwa na vitu vingi ndani na wanyama wale. Baada ya maji kuisha juu ya nchi, safina ikatulia pale. Alipotoka, kabla ya kuanza shughuli zake nyingi, la kwanza kabisa aliamua kumtengenezea Mungu madhabahu. Maandiko yanasema akamtolea sadaka iliyo safi miongoni mwa viumbe alivyokuwa amepewa na Mungu. Akatafuta sadaka iliyo safi akaitoa pale, sadaka ya kuteketezwa. Na alipoitoa ile sadaka, moyo wake na moyo wa Mungu ukawa tayari wamekaribiana wawili. Maandiko yanasema Mungu akasema moyoni mwake, sintailaani tena nchi, sintaipiga tena nchi kwa sababu ya mwanadamu, kwa sababu mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya, ni machafu tangu ujana wake. Kwa nini maandiko yanasema Mungu akasema moyoni mwake? Maana yake Nuhu, moyo wa Nuhu na moyo wa Mungu uliambatana. Kwa maana hiyo, ukaribu waliokuwa nao, Nuhu alisikia mawazo ya moyo wa Mungu. Kwa maana hiyo, uthamani wa kuwa na madhabahu binafsi ni kwamba tunatafuta ukaribu na Mungu. Kwa hii sadaka, hii madhabahu aliyotengeneza na sadaka hii aliyotoa ikadhihirisha ukaribu wake na Mungu, sio wa nje tu, wa ndani, na akasikia mawazo ya moyo wa Mungu, akajua sadaka yake imepokelewa. Mfano mwingine tutauona kwa Kaini na Habili. Mmoja akatoa sadaka, wote wametengeneza madhabahu na wote wakaenda kutoa sadaka pale, lakini unaona sadaka ya mtu mmoja Mungu hakuitakabali, nyingine Mungu akaitakabali. Kwa sababu gani? Mungu anapenda sadaka safi. Hata kama madhabahu ni nzuri na imekusudiwa, ni halali iwepo pale, lakini tunapoenda pale sadaka safi.
Watu wa leo, Mungu akatupunguzia mzigo, akasema napenda rehema wala sio sadaka. Maana yake Mungu, cha kwanza, sadaka ya kwanza anayoitaka kwetu, anataka rehema. Anataka rehema, ndiyo sadaka ya kwanza Mungu anayoitaka kwetu. Sadaka ya pili tunayoitoa ni kuthibitisha tu kwamba Mungu, kwamba Baba, ningekupa moyo wangu kama uhai wangu, lakini maadamu umeniita kufanya kazi yako na sijamaliza, natoa hii sadaka kuidhinisha moyo wangu mbele zako, kwamba Mungu, nimekuona na ninaamini upo na umetenda na utatenda na utazidi kuwa nami, ndiyo uliyeniita na kutumainia. Sasa hapo unajifunza madhabahu inatengeneza ukaribu na Mungu. Na ukiangalia madhabahu ya Kaini na Abili, zote ziliwapa hawa watu kuwa na ukaribu na Mungu kwa kiwango kikubwa sana, na ndiyo maana Mungu akawa amewakaribia, isipokuwa alitakabali sadaka nzuri na safi. Ile ambayo haikuwa nzuri na safi, haikutolewa kwa uaminifu. Sio kwamba hakuwa karibu nayo, ila hakuipokea. Kwa maana hiyo alikuwa karibu nao kabisa, isipokuwa hakuipokea. Na sio kwamba hawakusikia, wote wawili walisikia. Wakati huyu mwingine amesikia akapokea amani ndani yake, ni wakati huyu mwingine amesikia akapokea uchungu ndani yake. Wakati mwingine amepokea furaha aliyopokea Mungu, ni wakati ambao mwingine amepokea huzuni aliyoipokea Mungu. Kwa maana hiyo, ile hasira ambayo mmoja aliinua juu ya mwenzake ni hasira ambayo Mungu aliinua juu yake mwenyewe, juu ya ile sadaka chafu aliyoitoa mbele za Mungu, kwa sababu madhabahu ni kitu cha kuthaminika sana. Sasa Mungu anatuambia anataka rehema wala si sadaka. Kwa maana hiyo, tunapojenga madhabahu binafsi ndani ya nyumba zetu, ukweli ni kwamba Mungu anataka rehema wala si sadaka. Kwa hiyo swala la sadaka lisitupe shida sana. Ukishamaliza kuomba, umeshatoa moyo wako kwa Mungu pale, umeshaongea naye. Zile sadaka unazozikusudia kwenda kutoa kwenye madhabahu ya mjumuiko, kanisa unaloabudu pale, maana ndipo imani yako inakutuma pale, unaenda nazo kwenye madhabahu ile pale, unaziombea pale kwenye ile madhabahu. Utakuwa umepata muda mzuri sana wa kuombea sadaka za kwako kuliko ukaenda kutoa sadaka bila kuiongelesha, kwa sababu ni mfumo wa watu wengi sana kutoa sadaka bila kuziongelesha, kwa sababu hawajajitengenezea mazingira ya kuongea na Mungu, haswa kwa kumtengea muda na kwa kumtengea mahali maalum kwa ajili yake. Kwa hilo ndilo jambo la kwanza la kuangalia, ukaribu kati ya mtu na Mungu wake tunaposimamisha madhabahu binafsi. Lakini tumekwisha kuongelea usikivu, ambayo ndiyo pointi ya pili, namna ya kumsikia Mungu, usikivu. Mwanzo 12:7 anasema hivi: Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Yaani Mungu amekuja akazungumza naye. Alipozungumza naye, lile jambo alilosema naye, kwanza kabisa akamjengea Mungu madhabahu. Kwa nini amemjengea Mungu madhabahu? Mwanzo tumeona ukaribu, pili tukaona usikivu. Katikati ya hivi viwili, mahusiano yetu na Mungu, uthamani wetu na Mungu. Tunapoyaona hayo, upendo unazidi kati yetu na Mungu. Kwa maana hiyo, tunapotafuta kumsikia Mungu kwa kumsimamishia madhabahu mahali, maana yake huyu alimsimamishia madhabahu kwanza kabla ya mengine yote. Ile madhabahu itamsaidia kuendelea kusema, kwa sababu ataachilia na sadaka pale. Kwa ile madhabahu itasimama kama bendera ya kuendelea kuzungumza lile agano alilofanya siku ile. Anapokuja kukumbuka tu lile jambo, atakumbuka nilisimamisha na madhabahu mahali kama bendera ya kupeperusha yale maneno na ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Kwa maana hiyo, kutakuwa na ukaribu sana baina yake yeye na ahadi za Mungu na Mungu mwenyewe. Mahusiano yao na ile ahadi yatakuwa yamesimama, kwa sababu alitii na madhabahu akaisimamisha. Umesimamisha madhabahu kazini kwako, ama umesimamisha madhabahu nyumbani kwako, hivi vitu utavipata: mahusiano mazuri na Mungu, Upendo pamoja na kumthaminisha Mungu. Unapomthaminisha Mungu atakuthaminisha na wewe. Hapo sasa utakutana na ukaribu sana na Mungu wako. Ufalme wa mbinguni utakuwa karibu sana na wewe, alafu utakuwa mwepesi kusikia haja za ufalme wa mbinguni na ufalme wa mbinguni kusikia haja za kwako, kwa sababu ndani yako upendo wako na upendo wa ufalme wa mbinguni umenyokeana. Kwa maana hiyo vimeshabiana, vimeshikamana, mpo pamoja. Jambo la tatu, thamani ya kuwa na madhabahu binafsi ndani ya nyumba zetu au mazingira ya kazi ni kukumbukwa na Mungu. Utakuwa umefanya kitu cha kumfanya Mungu akukumbuke mara kwa mara, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Siku zote Mungu anapokuja kwa mtu hajaagi mikono mitupu, anakuja na kitu. Na Mungu anapokuja na kitu anataka na sisi tumpe kitu, kwa sababu Mungu hajatubariki kwa ajili yetu, ametubariki kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ametubariki kwa ajili ya kurudisha utukufu kwake, kurudisha sifa kwake. Kwa chochote anachotubariki nacho, anataka aone kimezaa matunda kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Anapokuja kwetu, mfano mzuri tumesoma kitabu cha Mwanzo hapo juu ya Abraham. Alipojenga tu madhabahu ile, alimpa Mungu kumkumbuka kwenye kile alichomwahidi. Kwa maana hiyo, kama ni hivyo, tutaiona thamani kubwa sana wakati Mungu anatukumbuka, na kile kitakuwa pale kumkumbusha Mungu kila wakati kusudi atukumbuke. Kwa maana hiyo, ipo thamani kubwa sana ya kusimamisha madhabahu binafsi ndani ya nyumba zetu, kabla hata ya kutazama madhabahu ile ya ushirika. Vile tunavyomthaminisha Mungu wa kwetu ndivyo na yeye tutamjua kwa namna hiyo. Tukimfanya Mungu wetu wa vitu vidogo, tutamjua kwa vitu vidogo, kwa sababu imani zetu zinamwamini katika vidogo. Lakini tukimfanya Mungu wetu wa vitu vikubwa, tutampata katika vitu vikubwa, kwa sababu imani zetu zinamwamini katika vitu vikubwa. Kila siku tunanena Mungu wetu ndiye anayemiliki dhahabu, anayemiliki vitu hivyo vya thamani, lakini sisi wenyewe hatujawahi hata siku moja kugusa hivyo vitu, pengine mbali hata na kugusa, kumfanyia kitu Mungu kinachoweza kubeba thamani ya hivyo vitu. Kama tu sisi kujitoa kwa Mungu, maana sisi ndio zaidi ya hizo lulu. Sisi kujitoa kwa Mungu, tunajitoa kwa mazoea ama tunajitoa kwa namna ya kawaida sana, tofauti na walimwengu walivyo, tofauti na Mafarisayo walivyo na waandishi walivyo. Maandiko yanasema haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo, kurithi ufalme wa mbinguni ni ngumu sana. Niliwahi kuwa nafanya kazi, lakini kazi yangu ile ilikuwa inaniruhusu kuingia kwenye makampuni, lakini ilikuwa inaniruhusu kuingia kwenye nyumba za watu binafsi. Baadhi ya makampuni niliyokuwa nafanya kazi, viongozi wa makampuni walikuwa wananichukua kama mtendaji kazi wa kampuni nikafanye kazi na kwao kwa malipo fulani fulani. Lakini napofika kwenye mazingira ya kwao, wengi walikuwa ni wale waabudu sanamu, wale waabudu vinyago, watu wanaoabudu vinyago kabisa, ni wapagani wale. Lakini unapoingia ndani ya nyumba yake utakuta chumba kimoja amekitenga pale, kuna meza fulani imekaa kama madhabahu fulani, imetengenezwa kabisa, meza za design za madhabahu, nadhani zinaeleweka hizo, imewekwa pale ukutani mbele pale, lakini imewekewa vile vimiungu vimesimamishwa pale, alafu kuna fukizwa uvumba na ubani mle, kuna harufu kali kiasi ambacho ukiingia mle kama huna nguvu hauwezi kukaa pale.